Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona leo timu Zari wameamua kuhamia kwa Shedbu.
Wametoka bongo bongo.
Wametoka bongo bongo wameingia mpaka nchini Rwanda.
Rwanda. Wamebidi wavuke mipaka.
E bwana, kwa wale ambao jamani hili jina ni geni kwenu, Shedbu. Huyu ni mwanamke ambaye inasemekanaga ni skendo kwamba ni mwanamke ambaye anatokaga na Chibudi Chibudenga.
Ni skendo yani. Okay.
Yani ni kama vile kipozeo fulani.
Alikuwa mpenzi wake.
Alikuwa mpenzi wake na hadi sasa hivi nasikia anatoka toka japokuwa
Bado. Lakini si nasikia Godada ashagolewa.
Wanasema maneno si Dubai eh?
Ashaolewa Dubai, ya, ashaolewa Dubai. Lakini na nakumbuka kipindi kile Juma Lokole alisema kwamba hivi kama Juma Lokole ukiambiwa Diamond umchagulie mwanamke mmoja wa kurudiana naye katika wale wanawake ambao wamepita mikononi mwake, yani ukiwataja kina Wema, Hamisa, Zari the Boss Lady, yani wote ambao wamepita kwa Diamond ambao tunawafahamu na wengine ambao tuwafahamu, wewe unaweza kumchagua nani? Yeye Juma Lokole kule alienda kwa huyo mdada kwa Shedbu, akasema mimi kikweli mdada ambaye ni mzuri kabisa namkubali Diamond, hata leo nitamshauri arudiane naye ni Shedbu.
Shedbu.
Kwa maana yake ni mtu ambaye Juma Lokole alimkubali. Akasema Shedbu mimi ndo mtu pekee naweza nikamwambia Diamond rudi kwa yule mtoto, yule ni msikali.
Kwa manake sio skendo fake.
Sio skendo fake, Juma Lokole mwenyewe anajua. Sometimes lakini Juma Lokole si unajua ni aminiki, lakini ufikia mpaka atoa kusema kwamba hivi kwa Mike
Yani ni mwanamke ambaye kwa kweli alitoka na Mondi ya.
alitoka na Mondi.
Na ndo kipindi kile ambako yuko na Zari pia.
Okay.
Ilikuwa pia ni tatizo pia. Kwamba jamaa ameenda Rwanda alafu ikasemekana ametoka na mwanamke tena kule na nini na vitu kama vile.
Ya mwingine tena.
Kwa kidogo Zari pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilimpa credit kwamba huyu mwanaume hajatulia.
Kwamba Diamond haaminiki, ni kigeugeu.
Diamond aaminiki. Sasa timu Zari hapa bwana leo wamekuja wakampost Shedbu na kusema kwamba katika vipozeo vya Diamond huyu kidogo anavutia.
Maana yake wamemkubali. Yaani ukifikia sehemu mpaka timu zao wamekukubali, basi ujue kweli wewe una sifa.
Kidogo.
Kwa sababu mara nyingi unaonaga kina Hamisa wanakataliwa, kina Tanasha wanakataliwa, kina Wema wanapigwa madongo, vitu hivyo hivyo, lakini kwa Shedbu anasema kidogo.
Anavutia.
Ukiona mtu akwambia kidogo, ujue ameshakukubali, ila tu ni basi.
Maana ameshakukubali. Kwa manake huyu hata kwa bosi wao afiki.
Nani Shedbu? Hapo yes kasema kidogo, maana yake bosi atasema atasema atabaki kwa, lakini hapo akasema kwamba kwa katika watu ambao katembea nao Diamond, huyu Shedbu ndo anawakalisha.
Bosi atabaki kwa bosi. Huyu kidogo.
Alafu tukasema na bosi akiwemo bosi wao Zari the Boss Lady. Lakini mtoto mkali.
Kwa asili kumpa kidogo hii manake bosi bado yuko juu.
Bosi bado yuko juu. Kwa kidogo huyu hapo ndo anafaa. Jamani, lakini huyo mke wa mtu sasa hivi, mnaanza kumzushia, si kwa leo Dubai alafu mume wake akasikia kwamba tena kuna sasa kuna mcheza mpira anaitwa Kanu, si Kanu ndo mume wake yuko Dubai kule.
Ameolewa kweli ndugu yangu au tunasikana?
Ila mstari ashastaafu kucheza mpira sasa hivi, kwa anakula burudani ashamuoa. Sasa usije mkapata kesi Diamond mkamletea matatizo. Sasa
Akaendelea kwa kusema kwamba sasa wale wengine yani kama jamani, acha niko kwa sababu ila eti sura zao zimekomaa sijui kama nini jamani.
kama watu wa shamba. Jamani.
Baada ya timu Zari kuwa ameandika hivyo, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Shedbu ni mzuri huyu, hatari, nampenda sana
Au unakuta pia na mashabiki zake.
Shedbu.
Sidhani kama hao timu Zari wenyewe wanamshabikia mtu mmoja. Yaani kwa timu yote ile tu ni Zari tu, Zari, wengine madada wengine hamna. Unakuta ana Shedbu anamkubali, anamkubali mtu fulani, anamkubali Hamisa.
Mwingine anamkubali Hamisa, japokuwa ni shabiki wa Zari.
Yaani mle yani kuna Hilami Hamisa kuna sehemu kuna vitu fulani anafanya ananikosha. Kwa hivyo sasa mimi Katanasha napenda kuna vitu fulani kanafanya kananikosha. Sidhani kama utakuwa unamchukia kwa 100% kwa kila kitu anachokifanya kwako ni kibaya. Kwa hiyo lazima kidogo utakuwa unalegeza nyonga, unasema mtu fulani mimi namkubali. Wewe Masipetu mimi nakukubali. Hivi hivi. Sidhani kama wewe unaweza kuwa na timu sawa, kuna tunashabikia kwa mfano mimi ni mpenzi wa mpira na mimi ni mpenzi wa Lionel Messi. Kwa hiyo huwa namshabikia sana Lionel Messi, lakini pia huwa kuna wachezaji wengine wakubali. Sema yule mtu fulani waga yuko vizuri, mtu fulani waga namkubali, mtu fulani namkubali. Kwa hiyo huwa tupo hivyo.
Okay. Sio kwamba umejikita kwa mtu mmoja tu.
Sio ya sawa, unakuwa yule kwamba ndo tuseme ndo kiaminio changu, lakini kuna wale zile branches, zile wale watu wadogo wadogo unakuwa unakubali zaidi.
Okay.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na vigodoro vyao sasa. Zaination akaja akasema magodoro.
Magodoro.
Sio vigodoro.
Na magodoro. Hatari sana. Eti Hamisa alisema kwamba endapo Hamisa ataambiwa achague kati ya godoro au Mungu, ataenda kwenye godoro. Nikasema jamani, mbona mnafanya mambo kama hivyo jamani? Sio poje. Kwa maana yake Mungu ampendi, anataka godoro.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu huwa ni mzuri mno, amini maneno yangu.
Shedibo. Kapata point bana. Wamemkubali.
Basi kumbe inavyoonekana wanamkubali sana.
Wanamkubali timu Zari, ndio maana kwa hiyo au wanafuata upepo kwa Zari Nation ikasema hivi na wao itabidi waseme hivyo hivyo. Kwa sababu waga mara nyingi
Sema nini? Sema nini? Sema nini? Kama Shedibu basi yupo single, Diamond ndo aingie pale. Au
Sasa nitakuwa na mpango wa kuunganisha East Africa sasa kwa ujumla sasa. Je, jamani, hapana. Hata aoe tu Mtanzania au aende nje. Kwa maana yake amezunguka Tanzania, akaenda Uganda, akaenda Kenya, akaenda tena Rwanda.
alisema yule mwanamke ambaye alimtongoza takriban miaka
Alikuwa ni Burundi na mataifa matatu. Ni Burundi, Tanzania na Uarabuni. Kwa hiyo manake yeye amechanganya kila kona, kila engo. Kwa hiyo manake mle mle tu East Africa bado anazunguka jamaa, anazurura mle mle. Mimi kama ni Mondi navuka mipaka, naenda hata India, naenda North Korea, naenda huko mbali kabisa natafuta mwanamke kule.
Maanake anasambaza dunia nzima upendo.
Dunia nzima kule tutaunganisha hivyo hivyo. Dunia ishakuwa sisi ni wamoja. Dunia ni ile ile, baba yetu ni mmoja, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo manake yeyote
Kwa hiyo maanake wewe unachapata North Korea huko.
unaenda mbali huko unatafuta mwanamke huko. Wapi ni North Korea, si ni wapi kule ambako hawatumii hata marashi, kwa sababu wenyewe hawatoagi hata harufu watoto wa kike. Haina haja ya marashi, wananukia tu wenyewe automatic moja kwa moja. Si ni kitu kama North Korea au South Korea. Wako vizuri wale, unaweza kuchukua kule mtoto. Mtoto haina haja marashi.
Mtoto ananukia.
Yaani yeye haina haja marashi. Nasema hiyo ipo kidunia tu inajulikana hiyo.
Nani anasemaga hivyo?
Wenyewe si wana nini, si inaitwa ABCC 11 sijui ni nini G ambayo inatoa harufu nzuri. Sasa da kwa wenyewe wameumbwa kitofauti yani. Watu wa kule hawahitaji marashi. Hatari sana.
Je, kama yale marashi wewe ukiwa uyapendi?
Yani wenyewe hawatoi, yani kiasi kwamba hata asipooga hatoi harufu, kwamba unajua harufu inasababishwa na jasho.
Okay.
Ile jasho ile labda mgandamizo ule, ile jasho yenyewe ile harufu mbaya zile hazitoki wenyewe.
Hamna.
Kwa hiyo wenyewe wako fresh, yani fresh. Sio na vitu gani, si jini gani ambayo inazuia jasho kutoka. Yani nikasema da, wako vizuri sana, ile harufu mbaya yani haipo. Kwa hiyo wale ndio wakoa wale kama mimi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.